Kwa watu wote. Na baba yetu alitufundisha kitu kimoja, akasema ukimuona mwanadamu amefanikiwa, maana yake kuna mtu ambaye Mungu amemtumia kumtamkia maneno ya kumuinua yule mtu. Anatokea mtu anatamka maneno fulani, halafu yale maneno yanakufanya unaenda mahala ambapo ulikuwa hutakiwi kwenda, unakuwa yule ambaye alikuwa sahihi kuwa. Huyu ni mwaminifu sana. Kwa hiyo kuna mtu anapeleleza. Mimi nakumbuka niliwahi kuwa na rafiki yangu mmoja, kila siku yeye asubuhi akiamka ananitenga tu, anaacha hela tu hapo, anaacha hela hapo, anaacha hela hapo. Akienda akirudi anazikuta zile hela nimeziweka sehemu fulani fulani. Na mimi wakati nasikia njaa wala hakuniachia hela. Tumeenda hivyo hivyo, tumeenda hivyo hivyo, tumeenda hivyo hivyo, tumeenda hivyo hivyo. Mwisho wa siku yule bwana akafungua miradi, akawa anachoma chips, mimi nikawa pale ni msaidizi wake. Nimekuwa nikifanya naye kazi kwa muda mrefu sana. Before sikujua kazi zake zingine, mimi nilikuwa najua tu ana banda la chips hilo, ameanza na moja, ameanza na la pili, ameanza na la tatu, ameanza na la nne, ameanza na la tano, ameanza na la sita, ameanza na kuendelea. Kwa hiyo akanifanya kuwa msimamizi mkuu wa ile ofisi yake. Kitu ambacho kilichotokea, siku moja walikuja watu fulani fulani hivi Wachaga, na yeye ni Mchaga kutoka huko Moshi, Rombo. Alikuwa na begi yao fulani hivi, wameishikilia ile begi yao. Walipofika pale, ile begi ile wakawa wameitelekeza hapo chini ya jiko la chips. Lakini usisahau somo langu ni kuifunua nini?
Neema.
Neema ya Mungu iliyoko ndani ya mwanadamu. Walipokuwa wanakaa pale kwenye kiti kirefu, wanapiga bao la wao, wanapiga pale la wao, wanapiga ulabu wao, wanapiga ulabu wao, wanapiga ulabu wao, wanapiga ulabu wao, ulabu wao pale ukawa umenoga. Wakahama pale wakaenda sehemu nyingine. Kumbe kila mmoja kati ya wale wawili waliokuja wakiwa na yule mwenyeji wao ambaye ndio bosi wangu mimi, kila mmoja anawaza begi lililokuwa na hela, manake huyu anawaza nalo huyu na huyu anawaza nalo huyu. Wanaendelea kupiga zao ulabu wao pale, ghafla wakatoka na kutoka nje, hao wanaongozana. Sasa mimi katika harakati zangu za jikoni pale nikaona nimetikisa jiko vibaya hivi, mkaa sasa ukatoa cheche cheche, ukaenda kwenye ile begi, nikaona begi kama linaanza kuungua kwa sehemu, nikazima. Sasa kuna nini huku, ngoja nifungue hizi niangalie kilichopo humu, nisije kawekewa cha kuwekewa hapa, mwisho wa kazi ikawa ni ngumu. Nikasema ngoja nifungue, nikashika nikafungua zipu. Nilichokutana nacho ndugu yangu ni kitu kizito. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nilikuta mle ni hela, noti zimepangana, blue zile zinaitwa blue blue. Alafu ule mwanamuziki dogo anaimba noti za blue blue, jinsi ya blue blue zimepangana. Nikawaza, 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 nikasema haya yalishanitokea huko nilikotoka, nikafika hapa nilipo na sikuona mwendelezo wake. Lakini kwa sababu hiyo mimi nafanya subira sasa. Nikachukua ile begi, nikachukua kwenye pipa la plastiki la blue lile, tunawekea takataka, tukimenya viazi tunaweka humo, tukivuta mayai tunaweka humo, tukimenya ndizi tunaweka humo, chochote kinachoitwa takataka, mifupa tunaweka humo. Nikachukua ile begi nikaingiza kwenye mfuko wa Marlboro ule wa lamba ule, nikafunga nisichafuke, nikaliweka mle, nikafunika na takataka, nikaongeza na takataka zingine. Alafu mimi nahudumia biashara pale, macho yangu yako huku, yapo kule, yapo kule. Kwa hiyo naangalia kama dereva wa gari, naangalia kwenye takataka, yule wa kubeba takataka sija kabeba akapeleka, mimi kama sijamruhusu. Alafu namwangalia mteja yupi amekula hajalipa, alete hela. Alafu naangalia na vijikoni visungue. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati huo nilikuwa nimetoka kwenye maisha magumu sana, na ndio Mungu ameanza kunipitisha kwenye mazingira ambayo lakini na machungu mazito sana. Nahitaji msaada mwingine wa Mungu uinuke kwenye maisha yangu. Na barua za kutoka nyumbani, unajua zama zile barua ndio zilikuwa zinaandikwa. Hadi leo na picha niliandika ikaenda nyumbani, afu ikarudi nyumbani.
Mke wangu, hii ndio kazi nilionayo kwa sasa, ndio hivyo tena. Samahani kwa yote, kadhalika na kadhalika. Lakini kumbuka huko nyuma kuna mlungula. Umeshapatikana mlungula. Jamaa wameenda huko, wamerudi. Waliporudi pale, naona wote macho yako hapa. Wametoa jicho kule kule jikoni yani. Kule chini walipoliweka. Yule ameshaambia niliweka pale, sio hili. Kwa hiyo wote macho yako hapa. Nikaona wale jamaa nikajua hao tayari biashara kule imeshakuwa ngumu kule. Mimi nikawa niko busy tu pale na chips, mishikaki pale, supu mtoto kongoro nini. Jamaa akaja akaniambia, dogo njoo. Akanivuta akaniambia, dogo sikiliza. Hizo nyama hata zikipungua pale kwenye kitu changu bana, achana nazo, nisikilize mimi. Kati yao yule mmoja akamwamsha dogo, choma hapa, simama hapa. Akanipeleka pembeni, akaniambia, dogo sikiliza, sisi tumekuja hapa, tulikuwa tuna begi tumeweka kwa chini. Uliona begi? Nikamwambia begi. Mimi basi sielewi. Jamaa akanivuta, akaniambia vipi? Nikamwambia kwani ushikaji vipi? Mbona sijaelewa elewa hawa? Akaniambia ndugu zangu, mzigo ulioleta ni kwangu. Huo ni mzigo wangu huo, katika mgao tumegawana mzigo wangu. Mimi wako bwana. Mimi nikafikia hapo kipindi sijaelewa elewa hapo. Sio wanaweka hapa watu wengi machi hata viatu vyao nini nini. Mzigo uko hapa. Nikaenda kwenye ile pipa nikafukua ile takataka, nikatoa ule mfuko nikamkabidhi kwa mfuko wangu. Jamaa akaniambia, dogo, ulichokifanya ni kikubwa sana. Akachukua 600,000. Saa hiyo hiyo akaniambia, hii kwanza kale, alafu kazi ifunga mapema. Tutaonana kesho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo kuonyesha sasa Bwana, yule bwana akaanza kutamka maneno kwa wale jamaa, na wale jamaa wakaanza kutamka maneno kwa yule jamaa ambaye ni bosi wangu. Alisema nimepata dogo ambaye ni shujaa kwa kweli, yani ni dogo pafu, yani yuko sawa. Nikainuliwa, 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 nikainuliwa. Mpaka tunaachana na bwana alikuwa hapendi. Maana baada ya kuja mimi akaniambia utakaa hotelini maisha yako yote, wewe na hotelini mimi wangu na watoto. Hotelini kwa nikamwambia wale bwana hii kali. Mimi niruhusu tu niende. Na bwana akaniruhusu lakini kishingo upande. Ilikuwa ndio kutoka kwangu. Kwa hiyo neema ni mtu anakutamkia maneno. Nilikaa naye kwa muda mwingi sana. Amen.
Amen.
Tunaona kwenye Biblia, hebu tujifunze kwenye Biblia tuone nani alimtamkia mtu maneno na akawa hivyo. Haleluya.
Amen.
Hebu tuangalie kitabu cha Timotheo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sawa, tuko mlimani jamani. Timotheo wa pili sura ile ya pili na mstari wa kwanza na watatu. Timotheo wa pili sura ya pili, sura ya pili mstari wa kwanza na watatu imeandikwa. Huyu ni mtume Paulo sasa. Anatamka haya maneno kwa mwanae nani?
Timotheo
Timotheo. Anasema, namshukuru Mungu ninayemwabudu kwa dhamiri safi tangu zamani za wazee wangu. Tangu zamani za wazee wangu, kama vile nikumbukavyo wewe, kama vile nikukumbukavyo wewe daima katika kuomba kwangu usiku na mchana, nami natamani sana kukuona. Anaambia anatamani sana kumuona, nikiyakumbuka machozi yako ili nijae furaha. Anasema ili nijae furaha. Ule mstari wa zamani nimeanzia mstari wa ngapi? Timotheo wa pili, nimesema Timotheo wa pili sura ya pili, nilikuwa nasoma mstari ule nilikuwa nasoma mstari wa kwanza.
sura ya pili.
Timotheo wa pili ule mstari wa sura ya pili na ule mstari ule wa kwanza nasoma. Basi wewe mwanangu uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu. Huyu ni Paulo anatamka kwa Timotheo. Anasema basi wewe mwanangu uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu, na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo uwakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha na wengine. Ushiriki taabu pamoja Nami kama askari mwema wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndugu yangu, kazi tulionayo ni tofauti na kazi ya mfanyabiashara. Unaposikia kumtumikia Mungu ni zaidi ya mfanyabiashara. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nasema uwe askari mwema. Kuna mateso, kuna tabu. Unajua mfanyabiashara sasa akalaumiwa tu hasara zake, lakini kumtumikia Mungu si unaingilia mara kwa mara matatizo ya watu wengine. Unasema unavunja chungu cha fulani, kimewashikilia cha chungu, unajua wangapi? Na hao waliofanya hivyo washikilia cha chungu, unafikiri na kuona. Bwana anamwambia uwe askari mwema, na jamaa Timotheo akawa ni askari kweli. Haleluya. Na wewe uwe askari kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Uwe askari kwa jina la Yesu.
Amen.
Baba yetu anatuvuvia kila siku neno la kutufanya sisi tuzidi kuwa imara na kuwa askari, maana tuvumilie yote tunakutana nayo mbele. Haleluya. Lakini utaona Timotheo wa kwanza ile sura ile, Timotheo wa kwanza na ile sura ya kwanza na ule mstari wa pili. Timotheo wa kwanza sura ile ya kwanza na ule mstari wa pili anasema, kwa Timotheo mwanangu, anasema kwa Timotheo mwanangu, kwa Timotheo mwanangu hasa katika imani, neema na iwe kwako na rehema na amani zitokazo kwa Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo Bwana wetu. Bado Paulo anaendelea appreciate, yani neema izidi kumuinua. Haleluya.
Amen.
Imfanye Timotheo azidi kuwa tofauti. Kila anayemsikia Timotheo kana kwamba asifananishe maneno ya Timotheo wala Paulo wala mtu mwingine ambaye atakuwa ametokea amefundisha na kuiamini hiyo kweli, isiwatofautishe. Yani maana yake ni neno lao ni ndio, kama sio sio. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa utaona kwa namna nyingine akili yako kidogo isogee. Haleluya. Wakati Musa alikuwa anaongea maneno, Isaya aliinuka akasema haya maneno. Hebu tuangalie kitabu cha Isaya sura ya 7 na ule mstari wa 15. Yaani Mungu anainua neema. Mungu akaisogeza neema. Kitabu cha Isaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Isaya sura ya 7 na ule mstari wa 14 na 15 imeandikwa, kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara, tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanaume, naye atamwita jina lake Emmanuel. Unaona Biblia yangu imeandikwa Bwana atamwita jina lake Emmanuel. Kana kwamba unaanza kuangalia kumbe Yusufu na Mariamu, yaani maana yake ile jina la kumwita Yesu, maana yake kwamba Mungu mwenyewe ndiye alilitoa hilo jina. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni jina ambalo Mungu ameappreciate mwenyewe. Na ukisoma vizuri kitabu cha Yohana sura ya 17 ule mstari wa 11 unaona kwamba Yesu mwenyewe anasema, Baba Mtakatifu, ulimwenguni hapa, maana yake mimi sio ulimwengu, nimewajulisha jina lako ambalo ulilonipa. Yaani Yesu anasema, anaambia Mungu, hawa jamaa mimi nimewajulisha jina ambalo wewe ulilonipa. Ya kawaida. Tatizo linalotokea hapa kwenye maisha yetu ya kawaida, yaani matatizo yanatokea tunapotaka kuona neema imefunuliwa kwenye maisha yetu, tunaingiza michanganyo. Neema tunaitaka ya Mungu na neema ya giza tunaitaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati tuko mlima Horebu au mlima Sinai, utaona kila alifanya dhambi kwa wakati ule alikufa. Inawezekana kwamba ukawa hujafa, lakini kwa wakati huu sasa neema yako ikawa imefunikwa. Lakini uko mlima Sinai yani kabisa, kufunga umefunga, kuomba unaomba, lakini neema yako ifanyaje? Imefunikwa. Na ndio maana Roho Mtakatifu anasema leo lazima tuifunue neema kwenye maisha ya mtu mmoja.
Amen.
Lazima kama vazi ambalo ndio ya kupiga chenga hapa. Hapa ni kama vile tunacheza mpira hivi. Unaona, unajua maneno haya. Hapa ni kama tunacheza mpira. Umefunga kwa kweli, lakini dakika ya mwisho shetani anakupiga bao. Goal! Kwa lipi sasa?
Kutoka nyumbani umeshafanya maombi yako, kutoka nyumbani pale, ghafla tu unashangaa tu kitu kadogo tu, yaani kitu kadogo tu, yaani kitu kadogo tu, tayari kwanza mbwa we, pumbavu we, haufai we, yaani wewe haufai, tayari maana yake unakuwa yani umefanya mchanganyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunahitaji Mungu aifunue neema ya kweli iliyo na mwendelezo. Kuna maana Biblia inasema, hebu tuangalie kitabu cha Timotheo. Imesema neema huwa haikai sehemu yenye vurugu, kelele, fujo. Timotheo sura ya 4. Timotheo sura ya 4 na ule mstari ule wa 30 mpaka ule mstari wa 31. Kwa mlo mmoja siku 40 tukiwa tumefunga na kuomba, tukiwa na rehema mbele za Mungu, kuishiriza nini? Dhambi. Kuishiriza dhambi. Lakini haiko rahisi kwa kusikia tu kusema, inatakiwa utendaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nitakuonyesha hapa machache kulingana na muda, nataka tukaombe, ila nataka nikuonyeshe tu jambo moja. Kuna mtu fulani anasema sisi tumesikia, tunataka tusikie milipuko, yaani milipuko, yaani milipuko mpaka masikio yaanze kusikia yes, leo neno la Mungu limehubiriwa hapa, yaani safi sana, safi sana. Lakini haya nataka kukwambia hivi, unajua sababu kubwa za neema kufunuliwa ni ili kutupeleka kwenye ushindi wetu,
Amen.
ni ili tupate tunachotakiwa kupata, ni ili tuwe tukiwa kuwa mbele za Mungu. Ndio maana utaona Biblia kwa kitabu cha Yohana, waraka wa Yohana wa kwanza ile sura na ule mstari wa 17, maneno yanasema hivi: nasi tumefahamu Mungu ni pendo, ya kwamba tumefahamu Mungu ni pendo, na yeye anayekaa ndani ya upendo amekaa ndani ya Mungu. Anasema nasi tunaufahamu pendo na kuamini. Mtu yule anayekaa ndani ya huo upendo amekaa ndani ya Mungu na Mungu anakaa ndani yake, ili huyo mtu awe na ujasiri na ile siku ya hukumu. Kama vile Mungu alivyo ndivyo na huyo mtu anapaswa awe. Tukaona pale tumepewa kwa sheria, tukaambiwa hivi, ili tupate kustahilishwa tu na uungu mmoja na Mungu. Sasa Mungu ni Mungu wa rehema, Mungu ni Mungu wa upendo, Mungu ni Mungu ambaye amejaa utaratibu wote ambao ni utakatifu. Yeye ni mtakatifu na aliyowaita inawapasa wawe watakatifu. Sasa hii mchanganyo wa kweli, tuko kwenye injili ya mabadiliko, lakini mbona mabadiliko yetu yako vile vile tunahubiriwa, tunaambiwa kweli, na ile kweli haipati nafasi kwenye maisha yetu, tunakubali kubakia kuwa wale wale. Lazima tukatae kubakia kuwa wale wale. Tumuombe Bwana tuvuke tukiwa tumefunuliwa na neema ya Bwana. Tutakachofanya kwenye maisha yetu kifanikiwe. Kila mahali tunapokwenda tusikiwe na tukubalike kwa utukufu wa Mungu. Na Mungu akichukua utukufu, maana kuna wakati tutafika mahala sasa baba yetu hapa atakuwa anakwenda kwa mikutano mikubwa huko nje.
Amen.
Na Mungu ameshakaa ataondokesha nabii miongoni mwa ndugu yenu. Sasa sijajua utabaki, mimi mwenyewe siendi kanisani leo. Unajua leo anahubiri nani leo? Kuna dada moja pale simueleweka kabisa. Yaani simuelewi dada mwenyewe. Kwanza nikimwangalia angalia dada sasa kama kijuba hivi unataka macho hivi zamani. Yule baba mwenyewe mkorofi yule hata siku moja dada hata hivi pia pia na yule yule. Mimi naona yule ndio mchungaji kwanza yule hana roho Bwana. Yule yule kama upagani tu yule. Mimi namsubiria tu baba karudi, unakaa nyumbani hapa. Unaona? Na adui anapata nafasi. Biblia inasema wala msimpe ibilisi nini nafasi. Kati kweli. Kuna mahali yupo zake baya anauvua tu huko. Wewe chukulia haya maneno sio kitu cha kawaida. Mimi nikwambie kitu. Nikwambie ukihubiri hubiri wewe. Usianze jamani, unajua naye huyo bwana, huyo bwana, huyo bwana. Achana hayo. Tunataka tuvue uongo. Tukaseme kweli.
Amen.
Kweli ndio inaweka watu huru. Maana yake kama unasema kweli, maana yake ni neema ya Mungu imekupa uwezesho wa kusema kweli, na hiyo kweli inaenda kuweka watu huru mahala fulani. Na huo uhuru hautaishia uhuru tu, lazima itazaa mabadiliko kwenye maisha yao. Wanasema kweli, yule bwana atuambia neno la kweli, na tumeona mabadiliko, na tumeona tumefanikiwa, na sisi tumeona tumeinuliwa, tumekuwa tunafanana kama wale. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye Biblia utaona ukisoma vizuri kitabu chako cha Biblia, uzi mkubwa ndani ya nyumba ya Badilisha. Ni wewe tu unabaki umekaa kwenye kiti unasema jamani, hivi yule alianzaje? Sasa hilo neno mimi nimelipokea, nimelimeza, ninalo, naliishi, nalifanyia kazi na la kwangu mimi, na hakuna mtu yote kunyang'anya. Maana yake nimeamua kukubali mabadiliko ya kweli, nimeingia mzima mzima kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama ulilitupa hapo, wewe shauri yako, mimi ninalo. Haleluya.
Amen.
Bartimayo akavua vazi. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sijasikia mimi. Inaonekana naongea pamoja na mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Baba Mungu wa mbinguni, naomba neema ifunuliwe kwenye maisha yangu kwa damu ya Yesu.
Baba Mungu wa mbinguni, naomba neema ifunuliwe kwenye maisha yangu kwa damu ya Yesu.
Naomba neema inayookoa wanadamu siku ya leo ifunuliwe kwenye maisha yangu, kwenye biashara yangu, kwenye uzao wangu, kwa watoto wangu, kwenye kazi yangu.
Naomba neema inayookoa wanadamu siku ya leo ifunuliwe kwenye maisha yangu, kwenye biashara yangu, kwenye uzao wangu, kwa watoto wangu, kwenye kazi yangu.
Neema yako ifunuliwe kwa jina la Yesu.
Neema yako ifunuliwe kwa jina la Yesu.
Neema yako ifunuliwe leo katika maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Neema yako ifunuliwe leo katika maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Sasa unaona Bartimayo yeye akavua vazi akatupa. Palikuwa pana mtu mmoja. Siku ya leo ni siku ya 17 tukiwa mlimani tukikuomba wewe, tukisema na wewe, kuanzia sasa tunakuomba Bwana Yesu, nguvu zako na neema yako itembee na sisi, itembee na sisi kila mahala tunapoonekana, uonekane wewe. Kila mahala tunaposikiwa, usikiwe wewe, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na yale yote unayosema na maisha yetu, tunakuomba leo Roho Mtakatifu yakaendelee masikioni mwa wanaotusikia kwa damu ya Yesu, yakaonekane machoni mwa wanaotutazama, yakalete ushuhuda wa kweli ya neema yako kwa damu ya Yesu. Na kama ikiwa kuna jambo lolote ambalo limesababisha neema yako ikafunikwe katika maisha yetu, jioni ya leo tunaiamuru milango yote iliyofungwa juu ya maisha yetu kuzuia neema isitokeze, tuvunja kwa damu ya Yesu, kama vile ambavyo Bwana Yesu ulisema, njooni kwangu enyi nyote mnaosumbuka na wenye kuelemewa na mizigo mizito, nao utatupumzisha, utatupa raha nafsini mwetu kwa damu ya Yesu. Zaidi ya yote, wewe ulisema tujitie nira yako, nira yako ni laini na mzigo wako ni mwepesi. Tumekuja kwako leo kwa damu ya Yesu, tunahitaji neema yako ifunuliwe kwetu, kwenye maisha yetu, kwenye huduma zetu, kwenye vizazi vyetu, kwenye biashara zetu na kwenye kila eneo la maisha yetu. Kama kuna yoyote aliyesimama kuifunika neema, kuizuia neema, tunaomba leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ukatutenganishe sawa sawa neno lako. Imeandikwa, tokeni kati yao mkatengwe nao. Tunajitenga leo na mavazi yaliyokaa kwetu kuanzia sasa katika jina la Yesu. Maana umesema tuvue uongo tukaseme kweli. Leo tunatangaza kwenye ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu, maneno yoyote yasiyofaa vinywani mwetu, maneno yoyote ya uongo, ya usuda, ya machukizo, ama ya uchungu, ama ya makelele, hayatakaa kwetu kuifunika neema, hayatakaa kwetu kuizuia neema, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Kama kuna madhabahu mahala popote ambayo imejengwa ikaachilia maagano kunifunika mimi, leo ninaifuata hiyo madhabahu, ninaivunja vunja, ninaipasua vipande vipande kwa damu ya Yesu. Hebu twende mbele za Mungu sasa, anza kuzifuata kila madhabahu zote Na mahala popote ambapo unaona Roho Mtakatifu anakupeleka, mahala ambapo unahisi roho yako, roho yako umefunika nafsi yako, umefunika neema yako mahali hapo, rikarabashandarabakaparaba oria bakaparabashandarabakaparaba nirikamandarabakaparaba oria bakaparabashindalibikaparaba ila bakamadorobashindalibikamandarabakaparaba. Tunakushukuru Mungu Roho Mtakatifu jioni ya leo umekuwa pamoja nasi Bwana, umetufunulia hiyo kweli yako, umetufunulia iliyo neema yako katika jina la Yesu. Tunakushukuru Bwana kwa sababu umesema Bwana, umemwachilia Bwana mjumbe mtakatifu rika pashanda rabaka paraba oria baka paraba shanda rabaka paraba miongoni mwa ndugu wetu rika pashanda rabaka paraba, akatueleza iliyo kweli jioni leo katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu hai. Leo tunasimama sasa mahali ambapo palipobomoka, mahala popote pale yamkini Bwana wako watu wameinuka Bwana kuifunika neema kutoka katika nyumba ya Injili Inabadilisha. Leo tunatangaza katika ulimwengu wa roho kwa damu ya mwana kondoo, sisi kama familia ya nyumba ya Injili Inabadilisha leo tunakataa katika ulimwengu wa roho, hatutafunikwa katika ulimwengu wa roho. Neema hiyo iliyokoa wanadamu iliyokuwepo kwetu mahali hapa haitafunikwa na mtu yoyote katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu hai, kwa damu ya mwana kondoo tunatangaza kuanzia sasa kwenye ulimwengu wa roho, mahala popote walipoinuka, yamkini wameinuka watu, wameinuka kwa akili zao, wameinuka kwa elimu zao, wameinuka kwa miungu yao, wametangaza kutufunika, wametangaza kufunika neema katika jina la Yesu Kristo. Yandarabakaparama oria bakamandarabakaparama ila bakamandarubushirikamandarabakaparama katika jina lililopita majina yote, tangaza usiku wa leo, tangaza kwa mamlaka ya damu ya Yesu mahala walipoinuka, wameinuka Bwana wenye kusi, watu wasiofaa katika ulimwengu wa roho, wakatangaza kufunika neema kwa miungu yao jioni leo. Nakataa katika ulimwengu wa roho, hatutafunikwa kwa namna yoyote ile, hatutafunikwa biashara zetu wala watoto wetu katika ulimwengu wa roho, wala maisha yetu hayatafunikwa. Tangaza usiku wa leo, kwenye ulimwengu wa roho hatafunikwa yoyote miongoni mwa ndugu zetu walioko mahali hapa katika madhabahu ya nyumba Injili Inabadilisha. Tunauachilia ule moto wa Roho Mtakatifu uende kila mahala, utembee kwenye vizazi vyetu, kwenye makusanyiko katika ulimwengu wa roho, kwenye vyanzo vya barabara zote, kwenye vyanzo vya milima yote, kwenye vyanzo vya miji yote Tanzania, katika ulimwengu wa roho. Wao walipoinuka wakanuiza maneno, wakatamka maneno ili kwamba tufunikwe, ili kwamba tuvishwe mavazi ya uchafu na neema ifunikwe ndani yetu. Tunaikataa hiyo katika ulimwengu wa roho. Anza kuikataa katika ulimwengu wa roho. Hautafunikwa neema yako kwenye familia yako itafunikwa, watoto wako watafunikwa, biashara yako itafunikwa, kazi yako itafunikwa. Ifunue neema ya Mungu jioni leo, ifunue neema ya Mungu jioni leo katika ulimwengu wa roho. Imeandikwa mabaya haitakupata wewe wala tauni haitaingia ndani mwako katika ulimwengu wa roho. Yandarabakaparaba oyabakamandarabakaparaba rikamandarabakaparaba ndoroboshata yandarabakapa enelibikoroboshata nashambulia katika ulimwengu wa roho. Imeandikwa tuyatafute maarifa yandoroboshaka yandarabakapa, tunaifuata katika ulimwengu wa roho ile neema iliyoshikiliwa na miungu, ile neema iliyoshikiliwa yandurubushaka yandarabakapa elabakapa ndarabakapa. Tunaanza kuwapokonya, anza kuwapokonya katika ulimwengu wa roho. Mahala ulipopangiwa na Bwana ni sharti ufike mahala ulipopangiwa kupata kwa mamlaka ya damu ya kondoo, lazima upate chochote kikusudiwa na Bwana. Anza ukita kwenye ulimwengu wa roho, anza kuita ile neema, ile neema ya biashara yako, ile neema ya kazi yako, ile neema ya afya yako, ile neema ya kustahilishwa, ile neema ya kuinuliwa kazini, ile neema ya kuinuliwa na ulorubushaka. Natangaza katika ulimwengu wa roho, hakuna yeyote atakayeinuka, hakuna yeyote atakayesimama, hakuna yeyote atakayetamka maneno juu ya maisha yako, maneno juu ya maisha yangu. Naifunga katika ulimwengu wa roho yale maneno yaliyotamkwa ili kuiharibu neema ya Mungu iliyofunuliwa kwako. Ninayabatilisha jioni leo, nayabatilisha kwa damu ya Yesu, nayabatilisha katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya kondoo. Naitengua ile laana iliyokuja juu ya neema, ifuta katika ulimwengu wa roho kwa damu ya mwana kondoo. Chechema mtu wa Mungu leo, ile laana yamkini ya familia uliyotoka, yamkini ya ukoo uliotoka, yamkini mahali unapotembelea, yamkini kazini kwako, yamkini ya mtu yoyote ule aliyetamka laana juu yako ili kuifunga neema. Leo natangaza damu ya mwana kondoo, naipeleka damu ya Yesu mahali hapa, naipeleka damu ya Yesu juu yake jioni leo, naiachilia kafara ya damu ya Yesu iende ikatengue ile laana iliyokuja juu ya neema Mungu alifunua juu ya maisha yako, iende ikatengue ile laana iliyokuja juu ya familia yako, iende ikatengue ile laana iliyokuja juu ya biashara yako, iende ikatengue ile laana iliyokuja juu ya kizazi chako. Naitengua kwa damu ya Yesu, itengue jioni leo, itengue hiyo laana kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Yandorubushaka eka pashanda rabakapa ela bakabanda rabakaparaba oja bakabanda rabakaparaba ila banda rabakabanda rabakapa. Tunakataa kubakia kama tulivyo, tunakataa katika ulimwengu wa roho, tunakubali maongezeko. Ni lazima tubadilike, ni lazima mabadiliko yatokee tena katika ulimwengu wa roho. Neema ikatustahilishe tena, Neema ikalete mabadiliko. Ikapashaka yandarabakapa erabakamandarabakapa oryabakamandarabakamandarabakapa erabakamandarabakamandarabakapa katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Leo tunasimama leo panapo nafasi, simama na nafasi yako jioni leo yandoroboshakandalabakapa erabakamandarabakamandaraba erabandorobokoroboshakarabakapa katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Mwana-Kondoo. Leo naifuta kwanza leo ile sheria walioiandika jioni leo, ile sheria walioiandika tangu nilipoanza kupanda mlimani, wao wakasema maneno ya kunikosesha leo nayafuta katika ulimwengu wa roho, na rehema za Mungu zitembee na mimi, rehema za Mungu zitembee na wewe. Nitangazia rehema, rehema ya Mungu itembee kwenye maisha yako kila mahala ambapo uliposhuka mlimani, wao wakaja kukosesha, wao wakuletea chuki, wao wakuletea kelele. Leo naifunga hiyo kelele, naifunga katika ulimwengu wa roho, haitafanikiwa. Imeandikwa, kila silaha itakayofanyika juu yako itafanikiwa. Silaha zote zilizoandaliwa kuiondoa neema kwenye maisha yako, silaha zote zilizoandaliwa kuiondoa neema juu ya kanisa, leo naiondoa kuanzia sasa, haitafanikiwa, haitafanikiwa. Maana huo ndio urithi tuliopewa kwa mamlaka ya damu ya Mwana-Kondoo, na katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, tumethibitika sisi katika haki, tutakuwa mbali na kuonewa, tutakuwa mbali na kuonewa, tutakuwa mbali na kuonewa, tutakuwa mbali na kukataliwa, tutakuwa mbali na kutembea hizo laana. Ikapashaka. Tunaiita neema ya Bwana, neema ya Bwana inaokoa watu wengi, inaokoa watu wote. Itembea maisha yako, anza kuita hiyo neema, itembea maisha yako, neema kwa uendako mwenyewe leo, ibariki leo, najibariki kwa Bwana ili kufunuliwa maisha nafsi kujifunua leo naifunua neema ya Bwana, itembee kwenye maisha yako, itembee kwenye kazi, itembee kwa maana kondoo saka jioni leo, neema jioni leo, nitamkie neema jioni leo, nitamkie baraka itokanayo na neema iliyofunuliwa, nitamkie katika ulimwengu wa roho. Leo naifunua neema, itembee na maisha yangu, itembee na biashara, itembee na kazi, itembee na ofisi, itembee na kila mahala, itembee na huduma yangu katika ulimwengu wa roho. Nikawa tofauti, nikawa vile Mungu anavyotaka, nikaishi vile Mungu anavyotaka, maana imeandikwa, Mungu wetu ni upendo, yeye akae ndani ya upendo, amekaa ndani ya Mungu. Na kama vile Mungu alivyo, na ndivyo jinsi tulivyo leo. Jioni leo tunatangaza leo neema ya Mungu leo imetustahilisha kuitwa watoto wa Mungu. Tumekuwa ni mfano wa Mungu, tunatembea kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu, kwa damu ya Mwana Kondoo. Ikapashaka oja bakaparabandara ikamandara bakaparabakapara yandorobokorobo sindara erabakamandarabakapa indarabakamandarabakapa oja bakamandarabikorobo era bakamandarabakapa. Ifunue neema kwenye biashara yako, ifunue neema kwenye familia yako, ifunue neema ya Mungu kwa watoto wako, ifunue neema ya Mungu kwenye huduma yako, ifunue neema ya Mungu mahali hapa. Tunatangaza neema ya Bwana ikapate kuongezeka, neema ya Bwana ikapate kufunuliwa kwa watu wote mahali hapa, maana ndio kimbilio lao, maana ndio mtetezi wao, maana ndio mahali ambapo Bwana umeliketisha jina lako mahali hapa. Yandarabakapa oryabakamandarabakapa, neema yako ikaongezeke mahali hapa, neema yako ikaongezeke mahali hapa, neema yako ikaongezeke katika madhabahu nyumba Injili Badilisha, neema yako ikaongezeke Bwana. Kila anayekuja mahali hapa akiwa ni kilema Bwana, neema yako yamtosha. Likapashandarabakapa, anayekuja tasa, neema yako yamtosha. Anayekuja kiziwi, neema yako yamtosha. Anayekuja kipofu, neema yako yamtosha. Anayekuja hajiwezi, neema yako yamtosha. Ifunue neema Bwana kwenye madhabahu ya nyumba Injili Badilisha. Tunakuomba ee Bwana jioni leo, funua neema Bwana katika taifa la Tanzania, tunapokwenda kuichukua Tanzania mikononi mwa walio nayo, ni neema yako Bwana yatosha. Tunakwenda kuichukua neema yako kwenye makusanyiko ya maji, kwenye makusanyiko ya nchi, kwenye milima yote Bwana, neema yako yatosha. Ikapashandarabakapa oryabakamandarabakapa, neema yako yatosha Bwana. Tunaitembelea Tanzania na vijiji vyake vyote na wilaya zake zote na tarafa zake zote na kata zake zote. Yandarabakaparabandarabakapa, neema yako Bwana yatosha, yatosha Bwana. Tanzania tunakwenda kuichukua mikononi mwa walio nayo, tunakwenda kuchukua biashara zetu mikononi mwa walio nayo, tunakwenda kuchukua afya zetu mikononi mwa walio nayo. Ni katika jina la Yesu, ni katika jina la Yesu, ni katika jina la Yesu, ni katika jina la Yesu. Tunatembea kwa namna rohoni, Tanzania yote tunatembea kwenye mikono yetu, tunatembea kwa damu ya Mwana Kondoo. Tunaanzia Dar es Salaam, tunakwenda Morogoro, tunakwenda Dodoma, tunakwenda mpaka Iringa, yandoroboshakarabandarabakapa oryabakamandarabakapa yandilibikoroboshakarabakamara, tunakwenda Bwana Singida. Singida tunalazimisha leo neema yako ikachiliwe, neema yako ikafunguliwe. Tulikamata Kahama, neema yako ikafunguliwe kwa damu ya Mwana Kondoo. Tunakwenda mpaka Shinyanga, Shinyanga uroboshakaraba, tunaikamata Shinyanga, neema yako ikafunguliwe leo kwa damu ya Mwana Kondoo katika jina la Yesu.
Kwenda mpaka Simiyu, neema ya Bwana yatosha. Simiyu sikia, neema ya Bwana iachiliwe leo, neema ya Bwana ikafunguliwe. Tunakwenda mpaka Mwanza. Mwanza sikia neno la Bwana. Mwanza sikia neno la Bwana. Rikamanda neno la Bwana ya makanisa. Tunatangaza jioni leo kwa damu ya mwana-kondoo, neema yatosha Bwana. Tunakwenda mpaka Chato, tunakwenda mpaka Sengerema, tunatikisa ulimwengu roho, tunakwenda mpaka Geita, tunatangaza kuanzia leo, tunakwenda mpaka Ngara, tunakwenda kuanzia Karago, tunakamata Karago. Karago sikia neno la Bwana. Kapashanda la bagapa. Hoja bakamanda la bagapa. Kamanda la bagapa. Chato sikia neno la Bwana. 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 Tunatangaza kwenye ulimwengu roho. Tunaitangazia Bukoba. Bukoba, neema ya Bwana yatosha. Bukoba sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana jioni leo. Tunakuja kinyume leo na utaratibu. Tunaitoa Tanzania mikononi mwa walionayo kwa damu ya mwana-kondoo katika jina la Yesu Kristo. Yanda la bagapa, la bagapa. Kapashanda la bagapa. Kamanda la bagapa. Tunatembea kwenye ulimwengu wa roho. Tunaitangazia Musoma, Musoma, Musoma. Sikia neno la Bwana. Tumebisha hodi Musoma. Sikia neno la Bwana. Neema ya Bwana yatosha. Tunakuja kuitangazia Tanzania. Tanzania, Tanzania. Sikia neno la Bwana jioni leo. Tunaitaka Tanzania mikononi mwa walionayo. Tunaitoa Tanzania mikononi mwa walionayo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo. Tunakwenda kuanzia leo, tunakwenda mpaka Manyara. Manyara sikia, Manyara sikia. Tunakutangazia kwa neno la Bwana. Ni saa ya kuichukua Tanzania mikononi mwa walionayo. Ni saa ya kuitoa Tanzania mikononi mwa walionayo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo. Tunathibitisha jioni leo, tunatangazia mpaka Arusha. Arusha sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana Arusha, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yaani ni neema ya Bwana leo imefunuliwa, ni neema ya Bwana imefunuliwa. Tanzania inakwenda kuchukuliwa mikononi mwa walionayo. Biashara yako leo inakwenda kuchukuliwa mikononi mwa walionayo. Dhahabu zako na mali na fedha, mifugo yako na familia iliyojaa tele, tunakwenda kuichukua mikononi mwa walionayo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ni neema ya Bwana yatosha leo, ni neema ya Bwana yatosha leo, ni neema ya Bwana yatosha leo, ni neema ya Bwana imefunuliwa. Sikia Kilimanjaro, sikia Kilimanjaro, Kilimanjaro mlima mrefu, tunakutangazia kwa neno la Bwana. Ni saa Tanzania inakwenda kumilikiwa na utukufu wa Bwana. Yaani rubushaka itangazie kwa leo Kilimanjaro, ikaachilie baraka zako, ikaachilie baraka ambazo ni mali za utumishi wa Bwana. Tuitangazie Tanzania. Rika pasha darabakapa, eka pasha darabakapa, Kilimanjaro yake na Moshi. Sikia Moshi, Moshi, unaitawala Moshi, unaitawala Moshi. Tunakutangazia kwa neno la Bwana. Ni neema ya Bwana imefunuliwa, imefunuliwa kwa watu wote kutoka madhabahu ya Mungu neno, madhabahu ya Mungu, madhabahu ya nyumba chini inabadilisha. Tuiachilia neema ya Bwana, neema ya Bwana yatosha, yatosha Tanzania kuchukuliwa, yatosha Tanzania kuchukuliwa. Tumeipokea Tanzania, tunaitoa mikononi mwa walionayo, tuitoa Tanzania njoo mahali hapa, Tanzania njoo mahali hapa, mahali hapa ni Bwana amechagua, mahali hapa ni Bwana ameita jina lako. Tunakutangazia Tanga, sikia Tanga, Tanga sikia Tanga, Tanga na milima yake, Tanga na mbuga zake, Tanga na mbuga zake, Tanga tamsikia, kapashana na bagapa kwa majina Tanganyika. Tunakutangazia Tanganyika, sikia, sikia neno la Bwana jioni leo, sikia neno la Bwana jioni leo. Tunaitaka Tanzania mikononi mwa walionayo, tunaitaka Tanzania katika jina la Yesu, tunaitaka Tanzania leo, tulipokonya Tanzania mikononi mwa walionayo, tunawanyang'anya mabora wote, tunawanyang'anya makabila wote, tunawanyang'anya jioni, anza kuwanyang'anya wote walioshinda Tanzania. Haijalishi funga kwa silaha gani, haijalishi umesema kwa mlengo gani, tuitangazia kuanzia leo. Haijalishi Iringa sikia, Iringa sikia, Iringa sikia, Iringa sikia, tunakwenda kwenye ukanda wa Iringa, tuitangazia Iringa jioni leo, tuinyang'anya Iringa kuanzia leo. Tanzania sikia neno la Bwana, uliokaa katika ardhi ya Iringa, tunakunyang'anya, tunakunyakua Yesu, tunakunyang'anya kwa damu ya Bwana ifunguliwa, ni neema ya Bwana ifunguliwa. Iringa iachie leo, Tanzania iachiliwe leo kutoka mikononi walionayo. Tunakwenda mpaka Njombe. Njombe sikia, Njombe sikia, Njombe sikia, Njombe na makiti yako, Njombe na eneo la Makambako, tunakutangazia jioni leo kwa neno la Bwana. Neema ya Bwana imefunguliwa katika nyumba jina badilisha. Ni saa tena mabadiliko, ni saa ya mabadiliko, ni saa ya mabadiliko. Sikia Njombe, sikia Njombe, kwa neno la Bwana, neema ya Bwana imekwisha kufunguliwa jioni leo. Tuitaka Tanzania mikononi mwa walio nayo, Tanzania na mali zake, Tanzania na ustawi wake. Tunaitaka Tanzania katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tuitangazia Mbeya, Mbeya sikia, Mbeya, Mbeya sikia kwa neno la Bwana, sikia Mbeya, sikia Mbeya jioni leo. Tunakutaka leo Tanzania kutoka katika milima ya Mbeya, kutoka katika mito ya Mbeya, kutoka katika misitu ya Mbeya. Tunakutangazia jioni leo, lazima Mbeya iachiliwe leo, Tanzania iachiliwe leo kutoka mikononi Walionayo katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo tunasafiri, tunakwenda mpaka Songwe, tunakwenda mpaka Songwe. Songwe, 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 sikia, tulizunguka Tanzania jioni leo, tulizunguka Tanzania jioni leo, tulizunguka Tanzania jioni leo kwa damu ya mwana-kondoo tunatangaza Songwe, Songwe, sikia Songwe, Songwe na mali zako, Songwe na utajiri wako, tunakutaka leo utoke mikononi walionayo, uje kwenye mikono ya Tanzania, mikono ya watumishi wa Bwana, kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo katika jina la Yesu Kristo. Nyandorobushaka ekapashaka rabakapa erabakamanda rabakapa, tunaitangazia Songwe leo kwa damu ya mwana-kondoo. Ni neema ya Bwana imefunuliwa, ni neema ya Bwana imefunuliwa, ni neema ya Bwana imefunuliwa. Tunasafiri tunakwenda mpaka Sumbawanga, itangazie Sumbawanga, itangazie Sumbawanga kwa maana Rukwa, Rukwa, sikia, sikia neno la Bwana jioni leo. Neema ya Bwana yatosha, neema ya Bwana yatosha. Yamkini Bwana wameweka mizizi katika Rukwa, wameweka mizizi yao Tanzania katika mkoa ule wa Sumbawanga. Tunaitangazia Sumbawanga leo, iachilie Bwana, iachilie Bwana. Tanzania itoke mikononi mwa walionayo. Tanzania na mazindiko yake, Tanzania na uchawi wake na uganga wake, Tanzania na mizimu yake na miungu yake, tunaitoa mikononi mwa walionayo na kuileta Tanzania iliyo safi kwa damu ya mwana-kondoo katika jina la Yesu. Kiandarabakapa, oja bakamandarabakapa, oja bakamandarabakapa. Tunasafiri tunakwenda moja kwa moja, tunakwenda mpaka Simiyu. Simiyu sikia, Simiyu sikia, kwa neno la Bwana sikia, neema ya Bwana imefunuliwa katika nchi ya Tanzania. Tunahitaji ustawi Tanzania, tunahitaji upendeleo Tanzania, tunahitaji afya Tanzania, tunahitaji kuanzia leo amani Tanzania, kwa damu ya mwana-kondoo. Tunaitaka Tanzania iliyokaa kwenye mizizi ya mkoa wa Simiyu leo, tunaitaka leo, tunaitoa mikononi walionayo katika jina la Yesu Kristo. Yatoroboshaka na bagapa oja bakamanda na bagapa na tunakwenda mpaka Kigoma. Kigoma sikia, sikia, sikia Kigoma, sikia Kigoma kwa damu ya Yesu, sikia Kigoma kwa damu ya Yesu. Tunakutaka Tanzania uliweka mizizi katika mkoa wa Kigoma. Leo tunakupokonya leo kutoka mikononi walionayo, tunakupokonya kutoka mikononi walionayo kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Yandorubukapa yandarabakapa yandarabakapa, tunaivunja vunja miungu ya Kigoma, haitashikilia Tanzania, haitaziwia Tanzania, haitashikilia Tanzania katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu. Tunasafiri tunakwenda moja kwa moja, tunakwenda mpaka Tabora. Tabora, Tabora, Tabora na miungu yako na mizimu yako, sikia kwa neno la Bwana. Tunaitaka Tanzania, Tanzania tunaitaka leo, tunaitaka Tanzania jioni leo. Itake Tanzania na mali yake, itake Tanzania na mali yake, itake Tanzania ije kwako, itoe mikononi walio nayo, itoe mikononi mwa beberu, itoe mikononi mwa wadamusu shatokosaka palma oja bakamanda baka palma likamanda baka palma baka pa era bakamanda likamanda baka palma oja bakamanda likorobo shaka baka pa. Tunasafiri tunakwenda mpaka Songea, tuitangazie Songea kwenye ulimwengu wanaosikia Songea, Songea, Songea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tuitaka Tanzania leo, hautajificha Songea, Songea, iachie Tanzania leo kwa damu ya mwana kondoo, iachie Tanzania.